Je, umewahi kujiuliza ni njia gani ambayo ukiifata kwa ustadi wa hali ya juu itaweza kumfanya mtoto wako kuwa na adabu zilizokuwa njema? Najua umejitahidi vya kutosha na kila njia unaitumia ili mtoto awe na tabia zilizokuwa sawasawa, lakini unajihisi kufeli, unajihisi kuanguka katika hilo, wakati mwingine hata kukata tamaa. Usipate shida. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza njia hiyo. Anasema, adibu auladakum ala thalath, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa ala qiraati alquran. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha misingi mitatu ambayo inaweza kumfanya mtoto kuwa na tabia njema. Anatuambia Bwana Mtume, adibu auladakum ala thalath, tumieni njia tatu, tumieni misingi mitatu katika kuwafunza watoto wenu adabu. Mkifanya hivyo, hakuna namna nyingine isipokuwa watoto hao watakuwa na adabu. Msingi wa mwanzo ni hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu. Kwa nini kumpenda mtume? Mwanadamu ana tabia ya kumuiga anayempenda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Bwana Mtume ndani ya Qur'anul Karim akisema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Hakika wewe Muhammad umejengeka zaidi na tabia njema. Hakika wewe Muhammad umepambwa zaidi na tabia njema. Kwa hiyo hakuna namna mtu akimpenda Bwana Mtume basi atakuwa na tabia njema, kwa sababu atamuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na kwenu nyinyi mtume wa Mwenyezi Mungu amekuwa ni kiigizo chema. Kwa hiyo kwa kumpenda Bwana Mtume tutataka kumjua jinsi alivyokuwa akiishi, muamala wake baina yake yeye na waliomzunguka, baina yake yeye na viumbe wengine, tutataka kujua ili kusudi tuweze kumuiga. Huo ni msingi wa mwanzo. Watoto wafundishwe kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watoto wafundishwe.